Nini hatuna pressure? Lupaso wamebaki wanaume, wengine wote wamekimbia, wamekwenda sehemu ambayo wanaweza wakajaza uwanja watu 15,000 kiingilio bure, 7,000 wanakata tiketi, 8,000 wanaingia bure. Kwenye watu milioni 60 pale watu wamekimbia. Umeshindwa kula kwenye bakuli, utashiba kwenye sahani? Huwezi.
Kumbe pale watu wamewakimbia eh?
Wamekimbia makusudi, wanajua huna washabiki, utachezaje wewe?
Singida.
Sinabidi sio Singida wote walioenda Zanzibar.
Azam FC.
Wote una washabiki.
Yanga Afrika.
Una washabiki, unachezaje Lupaso? Mpaka upikiwe supu, mpaka upate pilau ndio ukacheza Lupaso.
Singida si mashabiki wako Singida?
Wanakuja wangapi? Wako la Costa mbili. Washabiki 62. 62, 30, 64. 62 kila Costa. Unaenda kujaza Lupaso. Hata kipande wanachokaa wekundu wa Terminal pale tunakuwaga 105. Pale tunapokaa tu wekundu wa Terminal. Hamasa pale tunakuwa 130. Tukikaa tu kwenye kieneo cha hamasa. Leo hii ukawalete Singida wacheze Lupaso. Sio tabaki peke yao, itaonekana kama walifungiwa na mashabiki wasiingie uwanjani.
Na ndio maana wamekimbilia Zanzibar.
Kule hakuna shida. Wapemba ukiwaambia bule wanabeba bakuli lake la urojo wanakuja uwanjani. Kimya.
Nyinyi bule.
Wapi?
Si Stadio de Benjamin Mkapa.
Kiingilio bure. Tena mimi nawaomba tu viongozi yoyote, kiongozi yoyote, narudia tena, kiongozi yoyote, awe Ahmed Ally, awe Mangungu, awe nani, akija kutangaza kiingilio bure,
Mtamfanya nini?
akumpiga tuwezi, ila atakuwa ameturudisha ufalme wa mbinguni. Hatujazoea maisha hayo.
Kwani kuna watu wamezoea?
Tumia pesa ikuzoe. Sasa wewe unaingizwa bure uwanjani, unaomba na juisi, unaomba na pilau. Sasa Zanzibar kule watu wanavaa kanzu, wanavaa misuli. Sasa unapotaka vya bure vitakugharimu.
Eh bana, Mwakitalema leo mnazindua jezi sasa. Jezi ya Simba Sponga.
Sio jezi, sema mtoko. Leo Simba wanazindua mtoko wa klabu bingwa, jezi bora kutoka Jayrutty, tajiri mtoto, mwili Tanzania, akili Ulaya, dia dola. Utajiri haonaga mambo mengi,
Tajiri?
haongeagi sana, anaongea maneno mawili ya Kiingereza, maneno mawili ya Kiswahili, amemaliza.
Kwani kuna tajiri anaongea sana?
Wewe tajiri, mchezaji anakunywa maji, uko hapo hapo. Mchezaji anaenda chooni, uko hapo hapo. Tajiri. Alafu unajiita tajiri. Rais. Rais, mchezaji anaenda chooni, uko naye. Mchezaji yuko kwenye mgawa, uko naye. Utajiri gani? Mimi hata mke wangu simchungi namna. Mke wangu mwenyewe Uhuru wa Manyani.
Bwana wewe unadhani, unavyodhani wewe inakwenda kuwa jezi ya namna gani kwenu?
Jezi ya leo inayotoka kutoka Simba Sports ni jezi ya mtoko, ni jezi ya kupandia Air Tanzania, ni jezi ya kupandia ndege kubwa Boeing 737.
Hiyo ndege inaitwaje? Ndege inaitwaje?
Air Tanzania Boeing 737. Boeing
Tanzania.
ndiyo jezi ya kwenda. Hizo jezi zinazotolewa leo. Nani huyo kwanza? We mama, mwambie huyo apunguze kwanza mziki, tunaisimulia jezi ya Simba. Jezi ya Simba ni ya kupandia ndege, ni ya kuingilia. Unaona kama sasa hivi unaweza ukaenda nayo bungeni, Ukaingia nayo.
Jezi ya Simba. Pale pale bungeni.
Unaingia nayo, hamna mtu wa kuzuia. Lakini sio apron zile.
Kwani kuna sehemu?
Kuna watu wametoa jezi hapa, pana apron kwamba ukijisikia kutapika yani kama watu wa jikoni wanavaga vile vile. Mimi niwaambie tu, wao wanasubiri Simba afanye jambo na wao ndio wafanye. Kuiga sio shida wala sio dhambi.
Ina maana mnataka wawaige?
Ndio, mbona wametuiga kwenye vitu vingi, kuanzia matamasha makubwa walikuwa wanayajua ya Simba Day, sijui Mbeya City Day.
Kama
Waache kwanza mwamba afanye. Ndio maana unakuta wanafeli wakati katikati ya msimu wanarudia rudia kukopi jezi. Leo tunatoa, Sasa hivi nasikia ukienda Kariakoo ukinunua mbili unapewa na moja ya kifungashio. Ndio, alafu bei 15,000 15.
Jezi zao.
Wakati mwamba huyo hapa jezi mpaka leo 45,000. Haijashuka. Thamani bado kubwa ya jezi.
Mwakitalema.
Naam.
E bana, usiku wa jana kumefanyika na tuzo za mpira wa Afrika. Kacheka kacheka. Kipi kilichokuchekesha kwanza?
Hiyo tuzo imefanyika wapi?
FAR Rabat, Morocco.
Mwenye tuzo kapokea?
Nani sasa mwenye?
Huyo mwenye tuzo mnaisema amepata tuzo, kaipokea mwenyewe?
Clement Waridi Mzize.
Ameipokea tuzo yake?
Hajaenda, anaumwa.
Anaumwa nini?
Si amefanyia operation?
Hawezi kutembea. Mimi nimefanyia operation ya goti na magongo yangu na Lupaso nilikuwepo. Niko na magongo yangu, nimekwenda mechi Ndola.
Madaktari wamemshauri asitembee tembee ovyo.
Hana mke. Hii dharau. Mke wake ndiye anayejua yeye shida zake. Ilitakiwa aende akapokee tuzo ya mumewe, sio akupokelee mtu mwingine. Hiyo dharau. Tuna wadharau sana wachezaji.
Alikuwepo rais
Rais wa nani?
wa klabu ya Yanga.
Ile siasa sio tuzo ya kwake yeye. Yule akichukua anaenda kuiweka nyumbani kwake, simpenda sifa.
Si tuzo ya mchezaji wa Yanga
Anaitwa nani?
Clement Walidi Mzize.
Hiyo tuzo imeandikwa mkandarasi
Kandarasi ndio nani?
huyu aliyepokea tuzo yake.
Si kwa niaba yake.
Kivipi wakati yule anawakilishi? Angetuma mkewe. Kwani hana mke? Hii dharau haiwezekani. Ukanipokelee mimi mzigo kwa mara ya kwanza, ina maana Sakho angemtuma mtu akampokelea kiatu.
Hata subiri bwana.
Wewe
Sakho asingekuwepo, si alikuwepo Babra angechukua kumchukulia.
nani? Asingeweza. Sakho na familia, angekuja hata babake mzazi. Nini bwana? Ugeni. Ugeni. Kupenda vya bure. Njaa ndio inayotusumbua.
Kwa hiyo Mwakitalema, unataka kuniambia nyinyi hamuoni mazuri ya tuzo, mnaona alienda kumchukulia.
Naam. Hapana. Mazuri ya tuzo ni kwa sababu ya yeye na klabu yake na familia yake.
Lakini kijana wa Kitanzania,
Sawa. Mbona Sakho sisi alipata kiatu na aliondoka nacho? Si cha kwake?
si Msenegali yule.
Sawa.
Amepata kijana wa Kitanzania Clement Mzize,
Nani? Kwa ajili ya familia yake na timu yake.
na nchi kwa ujumla imepata sifa.
Na ndio maana ataishia hapa hapa.
Na nchi imepata sifa.
Na ndio maana ataishia hapa hapa.
Kwa nini ataishia hapa hapa?
Anaenda kucheza mpira wapi? Yaani yule akichoka baadaye, akishamaliza mwendo, akifika maji ya jioni ndio atamruhusu. Matokeo yake ataenda kuchezea Vipers Uganda. Sina kwambia wana roho ya hivi.
Mzize kwani hawezi kucheza?
Yule mtoto saizi tungekuwa tunamuona huko kwenye maligi ya Europa huko.
Mwaki, mbona nyinyi mnang'ang'ania sana wachezaji? Yaani nyinyi ikifika wachezaji wa Yanga, subiri basi.
Kama nani? Nani tunamng'ang'ania?
Ikifika zoezi linalohusiana na wachezaji wa Yanga, Simba huwa mnalishika sana kibwebwe.
Niambie sisi mchezaji Mngatalia, tuliuza Chama kaenda karudi. Tukauza Pape Sakho kaondoka. Enoch Inonga Baka. Tumeuza wote sisi. Si tunauza hata leo hii mtu akifika sokoni akimtaka Morris Abraham,
Mnauza. Kocha Matatu
kocha Kipini. Sasa hivi mwalimu sasa hivi ashiki peni wala karatasi.
anafanyaje?
Kama juzi mechi ya JKT ile aliweka makopo chini. Alimwambia Soa kutoka hapa unakuja hapa. Alivyoweka hapa ile kopo kalipiga teke pa. Nikaenda kaweka makopo mengine, akamwambia Morris Abraham ukichukua pale unaileta hapa, afu unapiga kofi pale unamkuta Simba mweusi.
Jonathan Sowah.
Kwa hiyo hebu niwaambie tu wana Simba, zima TV tukutane Lupaso, twende wakaangalie pila tatu, pila kipini, pila biliani, pila minyamanyama, Petro de Angola. Hatutomuacha salama, tunashinda hapa hapa. Ukubwa wetu tuna shida na pointi 9 hapa.
Asante sana.